Na taarifa kutoka maeneo tofauti humu nchini, na pia itakapotimia mwendo wa saa 5 kamili tutaingia kwenye mjadala ambapo hii leo tutakuwa tunaendeleza mjadala kuhusiana na dhulma za kijinsia, tukimwangazia sana mwathiriwa hii leo. Karibu sana. Ilikuwa ni mguu niponye kwenye eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, kwenye hafla moja ya mazishi yaliyokuwa yamehudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Vijana wasiojulikana walizua vurugu wakiwarushia mawe na kuwafurusha waombolezaji, hali iliyomlazimu Gachagua kuchana mbuga pamoja na wandani wake waliokuwa wameandamana naye. Magari ya Gachagua na ya wengine yaliharibiwa kwenye zogo hilo. Haijabainika vijana hawa walitumwa na nani, ingawa wandani wa Gachagua wanadai ni viongozi serikalini katika njama ya kumhangaisha kisiasa. Idara ya DCI imemtaka seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa kufika kwenye makao yake ya idara hiyo huko Nyeri kuandikisha taarifa kuhusiana na tukio hilo. Daniel Kariuki na kina cha taarifa hiyo.
We ndũkamake.
Aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alikuwa jukwani akizungumza kwenye mazishi ya Erastus Nduati eneo bunge la Limuru, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria, na ghafla bin vu ibada hii ya mazishi ikisambaratika mara moja, biwi la simanzi likiongezeka hata zaidi. Ikawa ni mguu niponye kwa kila mmoja, akiwemo Gachagua na wandani wake, wote wakiondoka mbio baada ya vijana kuingia hapa na kuleta vurugu. Gachagua akiingia kwenye gari lake huku viti vikionekana hewani vikipepea, magari haya yote yakivamiwa. Baada ya purukushani hii, mazishi yaliyokuwa yametulia yalisalia hivi. Wakati huu wote jeneza la marehemu Erastus likiwa limesalia upweke, wakati waombolezaji walikuwa wakitafuta pa kujificha. Gari la Gachagua likisalia hivi, yakiwemo ya waheshimiwa walioandamana naye, baadhi wakisalia na majeraha mabaya. Haijabainika vyema vijana hawa walikuwa wametoka wapi au kutumwa na nani, ingawa wandani wa Gachagua wadai ni viongozi walio serikalini waliofanya mpango wa kumvamia Gachagua, baadhi wakidai njama hii ilipangwa na mbunge wa Limuru John Kiragu.
Hata sijui niligongwa na nini, niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe.
Wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana.
What we have seen today is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya.
Hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida.
So wasipokomesha haya kutakuwa na shida.
Hata hivyo, Kiragu amekana madai hayo.
Mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa, kwani hii sikuwa nimejipanga?
Vyombo vya usalama vimesema kuwa vimeanza uchunguzi wa ni nani aliyehusika kusambaratisha mazishi haya. Daniel Kariuki, KTN News.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, wakati kongamano la kiuchumi la jumuiya ya kaunti za Pwani linapofikia tamati leo hii huko Voi, wakazi wa kaunti 6 za Pwani wametakiwa kuzingatia ukulima na ufugaji kwa kuchukua mikopo ya riba ya chini ya shirika la kitaifa la kutoa mikopo kwa wakulima AFC ili kujikuza kiuchumi na kuchangia utoshelevu wa chakula. Hezron Kimari na mengi ya kutoka eneo la Voi.
Ni wazi kwamba ukanda wa pwani una utajiri mkubwa wa malighafi na rasilimali, ikiwa ni pamoja na madini, bahari, mbuga, ukulima miongoni mwa uwekezaji mwingine. Ila pia ni wazi kwamba utumizi wa baadhi ya rasilimali hizi ni finyu mno.
Hapo ndio kuna rasilimali zetu, hapo ndio kuna maisha yetu tokea jadi na maisha yetu ya mbeleni. Na tunafurahia tokea upande huo wa kwanza tuliposema hayo mpaka sasa.
Therefore, in terms of agriculture, Taita Taveta is one of with very rich in agriculture. It is a water surplus county, and whoever can invest in water, I think it is the fastest return in this county.
Kwenye kongamano la siku tatu linalofanyika Voi, kaunti ya Taita Taveta, magavana hao wameahidi kufanya kila jitihada kuinua hali ya uwekezaji pwani.
Let us remain focused on our shared goal of building a thriving, inclusive, and sustainable coastal economy. Together, we can unlock the full potential of both our green and blue economies, creating lasting impacts for generations to come.
This therefore allows all types of investors to be able to get enough space within the urban settlements and across the county in whatever they want to do. Because of the advantage of land, we have provided enough spaces out of moving populations. The rest of the land is left for commercialization.
Na ili kupata tija zaidi katika sekta ya uvuvi, mpango mahususi wa miaka 5 umezinduliwa kwa vituo 98 vya uvuvi kutoka pwani nzima. Na kongamano hili litatamatika hiyo kesho, ikitarajiwa kuwa maafisa kutoka ngazi za juu za serikali ya kitaifa watahudhuria. Tobias Chanji, KTN, mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na mtazamaji mwenzangu Tobias Chanji anaendelea bado kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika kaunti hiyo kuhusiana na kongamano hilo la jumuiya ya kaunti za Pwani. Kwingineko, mamlaka ya uratibu wa usafirishaji wa mizigo kwenye eneo la kibiashara la ukanda wa kaskazini inalenga kufanya kongamano la kuzuia kuenea kwa magonjwa mbalimbali miongoni mwa madereva wa matrela ya mizigo na jamii za ukanda huo. Hii ni baada ya kubainika kwamba zaidi ya 60% ya madereva wamekuwa wakiugua magonjwa mbalimbali bila wao wenyewe kufahamu, baadhi ya magonjwa yakichangiwa na wao kutangamana na jamii za eneo hilo la kibiashara. Akizungumza katika makao makuu ya mamlaka hiyo yaliyo jijini Mombasa, katibu mtendaji wa mamlaka hiyo Daktari John Deng Diar Ging amesema kwamba washikadau wote wakiwemo wa serikali na wa kibinafsi watajadiliana kuhusu hali hiyo.
To Malaba. In Malaba, we tested drivers' health condition, the eyesight, the sugar level, blood pressure. And what we came up with was about over 60% of the drivers had one or the other condition. And also talking to them, they did not have regular health facilities or access to health services. So to us, that was a sticking point. We thought that was a red flag, and we started thinking deeper and how do we enlist all our communities to participate in the transport sector.
So we have a huge database of the different ailments and also emerging diseases that are coming up. And this information is relayed to the national hospitals in each of our member states for their immediate action.
Kwingineko, uongozi wa kanisa la PCEA humu nchini kupitia kasisi wake mkuu Thegu Mutahi sasa unamtaka Rais William Ruto kuweka wazi taratibu za kufutilia mbali mikataba ya kampuni ya Adani, huku akisema huenda rais alitangaza tu ilhali miradi ya kampuni hiyo tata inaendelea. Wakizungumza katika kikao na wanahabari, kanisa hilo linasuta mwenendo wa serikali wa kuwahadaa Wakenya na kufanya kinyume na mapendekezo ya wananchi. Wakati huo huo, wanalalamikia visa vya serikali kutumia vitengo vya usalama kanisani ili kuwaogofya wahubiri kutokana na msimamo thabiti wa kanisa kuikosoa serikali.
So we hope that the Adani deal, now that it is cancelled and we are happy about it, it will not be reintroduced through a back door. And we are not against partnerships, international, local, we are not against them. But let them be presented in a way that we are not suspicious about. Are there deals? Are there kickbacks? Is there anybody who is trading with our country? We are not against. But again, let us deal with reputable organizations.
Wito umetolewa kwa maafisa wa polisi na machifu kutoka eneo bunge la Kajiado Kaskazini kuwa makini katika kusikiliza na kutatua kesi zinazohusiana na dhulma za kijinsia, sio tu kwa wanawake ila kwa wanaume pia na watu walio na ulemavu. Ni wito ambao umetolewa wakati wa kampeni ya siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia inaendelea, ambapo mashirika mbalimbali yamekongamana mjini Ngong, huku wanaume na walemavu wakielezea changamoto wanazopitia ila kesi zao hutupiliwa mbali.
Issues zile zinahusu wamama ama wanawake kwa society, I don't take them lightly. Nachukua very serious. Hata zingine sio za polisi, mimi na take personal initiative ku make sure kwamba kuna solution. Si ni kweli? So sisi tuko open all round na solutions zile zitapatikana kwa this sort of an initiative, we are ready to implement. Bora ziko actionable na ziko within the law.
Wamama ambao wako na ulemavu na pia wasichana ambao wako na ulemavu, kwa wakati mwingi wamama hawa huwa wanafinyiliwa, huwa wanabakwa wengine cha nguvu na hawana hata mtu wa kuwatetea, na pia hata wasichana hawana mtu wa kuwalinda, wengine hawajiongei. Lakini kwa wakati mwingine unapata pengine msichana amebakwa sababu hajiongei, hajui hata polisi hatujui tutaweza kuanzia wapi na tutamalizia wapi.
Gender based violence haina jinsia yeyote. Gender ni kwa sababu ni jinsia, jinsia inaweza kuwa ya kiume ama ya kike. Na niseme leo pia wanaume wanapitia gender based violence. Kwa hivyo tunapigana dhidi ya hizo vita saa hii kwa wanaume, kwa wanawake, kwa watoto na pia wale ambao ni walemavu.
Kupitia mafunzo kadha wa kadha, ambapo unaweza ona wewe ukiona kama ni ofisa wa jinsia ya kike unaweza ona haizi deal na mambo ya jinsia ya kiume, lakini training of the police officers on the issues of gender are across board.
Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba mjadala hii leo ni kuhusiana na dhulma za kijinsia, na kama hiyo taarifa kutoka Kajiado inavyoashiria ni kwamba mwathiriwa wa jinsia ya kiume hasikilizwi kama jinsi mwathiriwa wa jinsia ya kike anavyosikilizwa. Wageni ambao niko nao hapa studio watakuwa wanatueleza haswa tatizo liko wapi, kwa sababu pia wanaume wanadhulumiwa na kwa kweli wana haki ya kuweza kusikilizwa na kupata haki. Kwingineko, huku kampeni ya siku 16 za hamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia ikiendelea, washikadau katika kaunti ya Kakamega bado wanasisitiza visa hivyo vinaendelea kuongezeka kila uchao. Wakizungumza wakati wa mafunzo yaliyoandaliwa na shirika la Ngashira Care, washikadau hao wanadokeza kuwa mafunzo hayo yamewapa fursa ya kuelimisha maelfu ya wakazi kwa nia ya kupunguza idadi ya visa hivyo. Dina Osinde kutoka shirika hilo la Ngarisha Care anasema ipo haja ya kuendelea kuwahamasisha wakazi dhidi ya dhulma za kijinsia, haswa kwenye majira haya ambapo vifo na majeraha kwa kina mama yanaendelea kushuhudiwa na kuongezeka nchini.
Funga shule, tunaelekea katika msimu wa sherehe sherehe na shamra shamra, ambapo watu wengi wanahitaji vitu vingi na mambo kama hayo katika sherehe, na tukiambia watu hasa kwa kuelimisha juu ya gender based violence ambayo ni dhuluma dhidi ya jinsia, ya kwamba watu wakapate kuwa watulivu, watu wasipate especially vijana kutumia madawa ya kulevya, wamama, wazee na pia watoto wanapokuwa nyumbani wakapate kuwa na njia mzuri ya kuweza kuelekezwa na wazazi wao.
Tuko na kesi chache chache za dhuluma kwa wanaume, na tulikuwa tumeweka mikakati kwa jamii yetu na area yetu kuhakikisha kwamba dhuluma kwa wamama itakoma.
Kufuatia nyakati ngumu za kiuchumi, zaidi ya kampuni 100 katika bara la Afrika zinatarajiwa kutuzwa mwezi ujao kwa utendakazi bora chini ya mpango wa Brands Awards International kama njia moja ya kuzipa motisha kutokata tamaa. Akizungumza hapa Nairobi, mkurugenzi wa mpango huo Gerard Oundo amesema mataifa 18 ya Afrika yanashiriki kwenye shindano la tuzo hizo zitakazotolewa tarehe 13 mwezi wa Desemba.
Event will bring together companies from at least 18 countries across Africa. So we normally select these countries throughout the year. It's an annual event. So this process takes about a whole year to identify which are the best firms in various sectors. So this particular year, we already have firms drawn from a motor vehicle industry, the real estate sector. We have the health and pharmaceutical industry. Of course, we have institutions of higher learning, and then we have the manufacturing among other industries. So why this particular event? The main purpose for this event is basically to motivate and inspire entrepreneurs to go beyond the call of duty and do something for their community, their country, and the continent.
Wakazi wa Luanda katika kaunti ya Vihiga na Ramula kaunti ya Siaya wamepinga vikali mpango wa kampuni ya mwekezaji mmoja wa madini wa kuhamisha wenyeji kutoka shamba eneo la Kowiti Ongili mpakani mwa Vihiga na Siaya. Wakizungumza kwenye hafla ya kutoa maoni iliyoandaliwa chini ya sheria ya NEMA, wakazi hao wamesema hawatakubali kuhamishwa kutoka mashamba yao na kuenda kwingine kwa minajili ya uchimbaji madini. Kwa sasa wanataka gavana wa Vihiga Fred Ottichilo na gavana wa Siaya James Orengo kuingilia kati, wakiapa kwamba hawatakubali kuhamishwa kutoka kwenye mashamba yao.
Na ni jambo la kuhuzunisha, jambo la kutoa watu machozi. Wamama na shida, tujui kesho yake, hatima yetu hatuelewi kwamba itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunalia, ikiwa inaangukia masikio ya mtu yeyote ambaye anataka kuwa wa msaada kwetu, ninaomba kwa heshima sana gavana wetu wa Siaya, gavana wetu wa Vihiga, jambo hili linahusu gatuzi mbili la huku na kule. Njooni hapa chini, msemezane na raia ambao waliwapigia kura.
Pale ulizaliwa ndio pale utakaa na ndio pale utashikwa.
Saa hii nasikia watu wanataka kuhama sijui nini. Hii makanisa wote yote ya Ramula na wenye walikuwa wako hapo ndani wanashiriki hapo wataenda wapi?
Sasa na mimi ni mke wa miaka 70, na mimi ni mjane, na mimi niliwachwa na watoto, na hii shamba yangu inachukuliwa, na hii sasa nitapeleka wapi watoto wangu hii?
Kujifunza zinaweza leta hatari kwa nini? Kwa area. Sasa hiyo ndio kitu walikuwa.
Ni afueni kwa zaidi ya wagonjwa 300 kutoka jamii ya Samburu waliokuwa na matatizo ya macho na kufanyiwa upasuaji miezi miwili iliyopita, kwani wengi wao wamerejeshewa uwezo wao wa kuona. Afisi ya mwakilishi wa kike kaunti hiyo ya Samburu, Pauline Lengurus, aliandaa matibabu ya wataalamu wa macho ambapo wagonjwa wa macho pia walipewa miwani katika kituo cha afya cha Kisima. Inadaiwa kuwa matatizo ya macho miongoni mwa watu wa jamii za wafugaji kama Wasamburu yameongezeka huku wito wa uchunguzi wa mapema ukitolewa.
Watu wa Samburu County wamesaidika wengi sana, 300 wamefanyiwa surgeries na leo wengine ndio sasa wanapewa, wanapimiwa hizo miwani.
Some of them, they will need long distance glasses, some they will need close distance, maybe to clean their eyes or to read the Bible.
Burden of eye care in this area is really high, and that's why we thought it twice to actually do the screening and also to do surgery at this particular region.
Si naona mzuri sana, nimepona, nimeweza kuona kila mahali. Nashukuru sana.
Zaidi ya vijana 100 kutoka wadi za Garbatula na Kina, kaunti ya Isiolo, wamenufaika na mafunzo ya kiufundi chini ya mpango wa Ujuzi Manyatani. Wamehimizwa kutotegemea tu ufugaji bali kupanua fikra zao kwa kumbatia elimu ya kiufundi. Mafunzo hayo yalitolewa na shirika la Northern Rangelands Trust kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo na shirika la Mashinani Works.
Oh, really? Eh? And what, they want more and more.
Pole kwa hiyo nafikiri tulikuwa tunafuata yale umejifunza, zile skills ambazo umejifunza.
Tulipoanza tulikuwa tunapatiana certificates ambaye ni internal, haiko recognized, lakini sasa kupitia Nyeri sasa imekuwa recognized nationally. Haingewezekana bila wao, haingewezekana pia bila partnership yetu na county government yetu ya Isiolo, kwa sababu lazima tufanye kazi kwa karibu.
In other places where we have done this training, after graduating, graduates are able to earn at least 10,000 shillings a month. That is at least 500 shillings a day. So while we have our goats and cows and camels, now we also have our skills to earn income.
These people have skills. Tafadhalini msipeleke mambo ya simu yenu nje, mupatie hawa kazi waweze kufaidika kutoka kwenu.
Hii kazi wakati tulikuwa tumekuja hapa kujifunza, tuliona ni ngumu, tulidhani ni ngumu kwa sababu sisi wengine tulikuwa hata hatujai soma, hatuna masomo, tulikuwa tunachunga huko msituni ng'ombe tu ndo ile kazi tunajua.
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Bungoma Mark Kadima amewashauri watoto kujiepusha na maswala ambayo huenda yakaathiri maisha yao na badala yake wawe wavumilivu hadi wafikishe umri ufaao. Akizungumza wakati wa kusherehekea siku ya kikundi cha watoto wa mishonari wa Kikatoliki mjini Busia, Askofu Kadima alitoa wito kwa watoto hao haswa msimu huu wa likizo kuwa na ushirikiano bora na wazazi wao na kujiepusha na wale walio na tabia potovu.
Be patient, it will reach you. Many times in our country here, one of the things is we want to be rich quickly, we want to be successful quickly, and we want to do it through any means.
Bodi ya usimamizi wa utalii nchini inapania kuboresha sekta hiyo katika kaunti zote za humu nchini. Akizungumza kisiwani Lamu alipohudhuria sherehe za utamaduni za kila mwaka, naibu mwenyekiti wa bodi hiyo Alfina Bwale amesema bodi hiyo itaboresha utamaduni na utalii katika kila kaunti. Ameongeza kuwa kuna umuhimu wa sherehe za kila mwaka za utamaduni wa Lamu kuigwa na kuanzishwa katika kila kaunti.
The board is committed to supporting activities that support, that boost local economies, not only in Lamu, but in also other counties.
Ni mfumo ambao tunajaribu kumleta yule mgeni na ajue ni nini ambayo inaendelea, kwa sababu hawezi kufika kule Lamu East. Lakini je, hii nyanja ya culture ama hii opportunity ya culture tunaweza kuitumia vipi tuweze kumkaribisha yule mgeni Lamu East ajue ni nini inafanyika kule Lamu East.
Bado tukisalia katika eneo hilo la pwani, shirika moja la kuhifadhi mazingira huko Watamu, kaunti ya Kilifi, limeandaa awamu ya tatu ya kila mwaka kuhamasisha jamii zinazoishi kando ya bahari na Mida Creek kujua njia bora za kuhifadhi viumbe wa baharini. Arocha Kenya, shirika ambalo limekuwa mstari wa mbele kuhifadhi Mida Creek na msitu wa Arabuko Sokoke, ameandaa mashindano ya wavuvi kuhamasisha wavuvi katika jamii umuhimu wa kutumia njia bora za uvuvi ili kupata riziki zao badala ya kutumia aina mbaya za uvuvi ambazo huathiri viumbe wa baharini kama papa walio kwenye hatari ya kuangamia. Samahani mtazamaji kwa hitilafu ya picha hizo, lakini tutakuwa tunakuletea hapo baadaye. Njama ya baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kiambu kukandamiza haki ya kupiga kura ya wanachama walioteuliwa imepata pigo baada ya mahakama kuu kusimamisha mjadala wowote na kuidhinishwa na bunge la Kiambu. Jaji Abigail Mshila aliyeketi katika mahakama kuu ya Kiambu alisimamisha bunge la kaunti hiyo ya Kiambu kujadili hoja iliyofadhiliwa na mbunge wa wadi ya Riafai Hezron Gachui kwa amri inayosubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na wawakilishi wadi walioteuliwa Rahab Mwaura, Tabitha Wangoi na Alice Kamau. Bunge la kaunti na spika wa kaunti hiyo Charles Thiong'o wameorodheshwa kuwa washtakiwa katika kesi iliyowasilishwa Jumanne na ambayo kutajwa kwake kumepangwa Februari mwaka ujao.
There is a valid court order that has been issued by a court of competent jurisdiction. There are arguments for or against the court order. The much we can do now is possibly for the parties who are involved to take steps to either vacate the order or to have any other issue to have that order valid. Otherwise, with the order in place, however, it would not be within our mandate as a county assembly to say that we can proceed with business that the High Court has said explicitly that orders has been issued against that business.
Recently, some elected members have brought a motion in the House that we are not supposed to be voting. That is very traumatizing, and it's even denying us our powers as women, as youth, and as even people with disability.
Na ninaangazia tena taarifa ile kutoka eneo la Kilifi ambapo shirika moja la kuhifadhi mazingira huko Watamu kaunti ya Kilifi limeandaa awamu ya tatu ya kila mwaka kuhamasisha jamii zinazoishi kando ya bahari na Mida Creek kujua njia bora za kuhifadhi viumbe wa baharini. Arocha Kenya, shirika ambalo limekuwa mstari wa mbele kuhifadhi Mida Creek na msitu wa Arabuko Sokoke, ameandaa mashindano ya wavuvi kuhamasisha wavuvi katika jamii umuhimu katika wa kutumia njia bora za uvuvi ili kupata riziki zao badala ya kutumia aina mbaya za uvuvi ambazo huathiri viumbe wa baharini kama vile papa walio kwenye hatari ya kuangamia.
Na nimekuja hapa kwa kufanya mashindano ya kuvua, ila kwa sasa tunaona maji bado ni makali sana, kwa hivyo hatujaanza kushika samaki.
Kitu ambacho kinafanya samaki wamepungua ni kwamba mbinu za uvuvi.
Katika mambo na mazingira, mimi ni mama kipepeo, ni mfugaji vipepeo, huwa nashika vipepeo, nazalisha, baada ya kuzalisha nalea wale viwavi, alafu ndo wakifikia stage ya kuwa vizeruzeru ndo napeleka katika soko.
Today is the third edition of the Watamu Conservation Festival, where we hold various activities to raise awareness about the importance and the plight of the ocean. And since we started, we have seen quite some significant impact.
Joto la kisiasa limepanda katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya bunge la kaunti hiyo kuwapiga kalamu mawaziri wawili na katibu wa kaunti hiyo kwa madai ya utendakazi duni, huku wakazi wakiwashutumu vikali wawakilishi wadi kwa kutumika kisiasa. Jumatano, wawakilishi wadi 19 walipiga kura ya kumtaka Gavana George Natembeya kuwafuta kazi mawaziri Jane Rose Mutama wa ardhi na Stanley Kirui wa michezo na katibu wa kaunti Trufosa Amera, swala ambalo limepandisha joto la kisiasa na kuleta mgawanyiko mkubwa.
Na vitendo ambao MCA wetu wamekuwa wakifanya. Sisi hatukuchagua MCAs waende wasumbue governor. Tulichagua MCA waende wafanye kazi na governor wetu. Wanasema kwamba ukitaka kung'oa mzizi mti unaanza na mzizi. Kulingana na vitu ambavyo MCA wamefanya, wameimpeach saizi CEC watatu. Dikadi shairi kwamba hao watu hawako na sisi.
Hiyo mambo ya impeachment ambayo wanafanya wakifuatanisha ma impeachment kwa mawaziri, tumeona wako na nia fiche. Hiyo ni kuhakikisha wanataka kusambaratisha serikali ya gavana wetu George Natembeya, maana hizo impeachment tumeona iko na shida. So nataka kumueleza kitu moja, kama kweli wako na nia mzuri, wangewacha gavana afanye kazi. Hiyo ni hayo fiche, ni kama wanatumika mahali.
Sisi kama vijana tumekataa kuanzia leo, na tunaambia MCAs wetu tukianzia kwa Peter Chakali ya kwamba project ambazo yeye amefanya hapa hazionekani. Kazi yake tulimtuma afanye maendeleo kwa wananchi hapa Chepchoina, lakini anafanya impeachment ya mawaziri.
Tazama saa hii mnataka kutoa mbegu, kutoa nawiri. Kama sisi wamama tulikuwa hatujawahi fanya tenda kwa kaunti, kupitia kwa gavana wetu ametupatia nawiri. Tumeenda tumejua kufanya tenda, saa hii tunajisimamia.
Langu nataka kuambia wa MCAs wenye wanatafuta mbinu ya kumchokora gavana ya kwamba wafanye kazi yao kama watchdogs, lakini wasifanye mambo ya kumuingilia gavana. Ni mchapakazi. Kile wanaweza kufanya, kama kuna CS yeyote ambaye hajui kazi, wafuatilie huyo na wadili na yeye kibinafsi, sio kwenda at random waseme huyu tunamwimpeach, huyu tunamwimpeach. Hapana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Trans Nzoia inatukamilishia awamu hii ya taarifa za yanayojiri, lakini nitakaporejea baada ya pumziko fupi, sasa tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya mjadala. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, ni kwamba mada hii leo ni kuhusiana na dhulma za kijinsia, tukiegemea sana kuhusiana na mwathiriwa, na huyu mwathiriwa haswa ni nani? Ndiposa wageni wangu tayari wamewasili kwenye studio, tukiwa naye Maureen Oduor, yeye ni mwanaharakati wa maswala ya jinsia, pamoja na Sanaa Ombima, yeye pia ni mwanaharakati na mtetezi wa waathiriwa, tukiwa tunamsubiri Michelle Atieno ambaye pia yeye ni mwanaharakati wa maswala ya jinsia. Tutakuwa tunajumuika nao na kusikia mengi kuhusiana na wao na jinsi takwimu zilivyo humu nchini na haswa ni maeneo yapi ambayo yako kwenye hatari ya dhuluma hizi za kijinsia. Usiende mbali mtazamaji, na rejea baada ya pumziko fupi.